Bado tuko Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho kinaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka leo kuna mchezo wa Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Pamba, na napenda kukumbusha kwamba Simba mchezo uliopita aliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya John Raphael Bocco lakini pia Kibu Dennis kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Bwana, hapa nimekutana na moja kati ya mashabiki, ndio mashabiki ambao na mwanachama pia wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club.
Na vile mwanachama
Hebu tupige naye story mbili tatu, tusikie maoni yake, mchango wake ukoje leo kuelekea robo finali ya FA ama Azam Sports Federation Cup. Nyuma ya kamera ni Kelvin, niite Ali Mshana, utakuwa hujakosea. Bwana vipi?
Namshukuru Mungu kwema kabisa.
Issue ni aje?
Mungu anasaidia.
Bwana, kwanza hongera kwa ushindi uliopita wa NBC, lakini leo tunaingia tukiwa tunawakaribisha Pamba. Tunaifahamu Pamba imefanikiwa hadi kufika hatua ya robo finali, sio kimasihara, imepambana. Leo mnaingia na mbinu gani?
Mbinu mwalimu mwenyewe kama unavyojua ametrain timu yake Pablo, na timu iko vizuri, na unadhani kwamba mmeiona mechi ya Simba na Kagera, Simba na Ruvu, performance ya timu mmeiona. Kwa hiyo naamini kwamba timu inakuja kucheza vizuri na ushindi utakuwa mapema tu kama kawaida.
Au sio? Tuna tatizo kidogo eneo la katikati pale. Tumeona Tari Ulwanga, tumeona Kanuti, Mkude, kuna changamoto kidogo katika eneo la katikati ambalo hata kocha Pablo juzi ilibidi amwanzishe acheze Enoch Inonga pale, Mzamiru Yasini. Hii haiwezi ikawa changamoto kwa leo?
Changamoto zipo kwa sababu Inonga sio sehemu yake ambayo anaocheza mara kwa mara, ila Mzamiru ile sehemu anaocheza popote pale anavuruga, kuna midfield ile yote anacheza, ila changamoto zitakuwepo za hapa na pale, lakini kwamba Inonga ni mchezaji mwenye experience kubwa kuliko baadhi ya wachezaji wa Pamba na anajua kwamba anachoenda kukifanya ni nini. Kwa hiyo naamini kabisa yani mwalimu ataituliza timu.
Nataka unitabirie ushindi wa leo.
Sisi bwana, kikubwa nafasi zozote zitakazopatikana ndizo wachezaji watazotumia. Kikubwa mashindano haya make sio point, ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na sisi tunatamani sana yani kwa huyo mtu aliotangulia yani, na sisi tukutane naye wapi? Sheikh Amri Abeid huko.
Tumeona John Raphael Bocco karejea. Vipi?
Kurejea kwa Bocco sidhani kama kuna mwana Simba yote anayechukia. Mmoja wapo mimi ni kipenzi chake mkubwa sana yani. Ukinitajia mastreka ya Kitanzania, first kwanza John Bocco.
Papa.
Wewe John Bocco. Boko Alamu, Bocco wa viwanja vigumu. Kwa hiyo mimi nimefurahi Bocco kurejea. Ni changamoto tu ya mapitio kwenye mpira, majeruhi na wakati mwingineo. Ndio maana hata msemaji wetu Ahmed Ally alikuwa anatuambia tusimame nyuma ya Bocco, tusiwe adui wa Bocco, na tumesimama naye Bocco mpaka sasa hivi, na mwenyewe unamuona kwamba anazidi kutogea furaha, na naamini leo akianza kuna jambo litakuwepo tena.
Atafanya jambo.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana yani. Karibu sana.
Asante. Bwana, kutoka dimba la Benjamin Mkapa, tunafanya baadhi tu ya zile mahojiano na baadhi ya watu ambao wameweza kuhudhuria leo. Hii ni Talent TV, endelea kukaa na sisi kwa update za michezo na burudani. Hakikisha kwamba unatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Nyuma ya kamera ni Kelvin, niite Ali Mshana, utakuwa hujakosea. Chao.